أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi pamoja na wazazi wetu na mashehe zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, na ni bora kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na huu mwezi, na vile vile kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanafanywa kimakosa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ndugu zangu katika imani, Rajab ni moja miongoni mwa miezi mitukufu, miezi inayofahamika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 kuna minne mitukufu. Kati ya hiyo minne ukiwemo mwezi wa Rajab ambao tumo ndani yake.
Ukiangalia Qur'ani katika surati Tauba kwenye aya 36, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu alladhina al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi inayotambulika mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Mundhu khalaqa as-samawati wal ardi, toka pale Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, Allah kajalia miezi 12. Unafahamika mwezi wa kwanza katika Uislamu ni mwezi wa Muharram, mwezi wa pili Safar, mwezi wa tatu Rabiul Awwal, mwezi wa nne Rabiul Thani, mwezi wa tano Jamadul Ula, mwezi wa sita Jamadul Akhir ambao umemalizika. Tupo mwezi wa saba ambao ni Rajab, mwezi wa nane ni Shaaban, mwezi wa tisa ni Ramadhan, mwezi wa 10 ni Shawwal, mwezi wa 11 ni Dhulqaida au Dhulqaada, mwezi wa 12 ni Dhulhijja. Hii ni miezi 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa pale tu alipoumba mbingu na ardhi. Minha, ndani ya miezi hii 12, arbaatun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari na Muslim, thalathu mutawaliyat, miezi minne hii mitukufu mitatu inafuatana, Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Na mwezi wa nne ni mwezi wa Rajab ambao unapatikana baina ya Jamad na baina ya Shaaban. Jamad al-akhir imemalizika, halafu mbele kuna Shaabani, katikati kuna Rajab. Kwa mwezi wa Rajabu ni mwezi mtukufu ndugu zangu katika imani. Kwenye hii miezi minne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu. Japo katika miezi ya kawaida Muislamu haruhusiwi kuidhulumu nafsi yake, ima kwa kufanya maasi au kumuudhi ndugu yake au kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwenye miezi hii minne inakuwa ni zaidi, ndugu zangu katika imani. Usithubutu kumuudhi Mwenyezi Mungu, kuidhulumu nafsi yako katika hii miezi minne, ukiwemo mwezi wa Rajab. Katika kuidhulumu nafsi kuna njia nyingi ndugu zangu katika imani, na kuidhulumu nafsi pale tu mwanadamu Muislamu katika mwezi wa Rajabu atapofanya mambo ambayo hakuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kuelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha mambo hayo ambayo si sahihi akayaitakidi na akayafanyia kazi, bali akawahimiza wenzake wafanyie kazi mambo ambayo si sahihi katika miezi mitukufu. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu. Pamoja na utukufu wa mwezi wa Rajabu katika upande wa sheria, ndugu zangu katika imani, hauna miza yoyote kuhusiana na ibada maalum. Hii ni nukta ya kwanza ndugu zangu katika imani. Tunakubaliana ya kwamba Rajabu ni mwezi mtukufu, Pamoja na utukufu wa Rajab, hauna miza kwamba utapoingia mwezi mtukufu wa Rajab kuna ibada maalum ambazo yatakiwa zifanyike katika Rajabu peke yake. Hili jambo halipo ndugu zangu katika imani. Na kwa sababu ya kuenea ujahili katika jamii ya Kiislamu katika mwezi mtukufu wa Rajab, message zimekuwa ni nyingi, watu tunatumiana kuhusiana na ubora wa mwezi mtukufu wa Rajab. Ukiswali rakaa kadha utapata kadha, ukifunga siku kadha utapata kadha. Maneno haya yananasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa kaacha anatoa tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man kadhaba alayya mutaammida falyatabawa maq'adahu minan nar, yeyote atakayenizulia uongo na anafahamu ya kwamba ni uongo, maneno ambayo sikusema ananizulia ya kwamba nimesema, basi ajiandalie makazi yake katika moto wa Jahannam. Inawezekana Muislamu kasema neno moja tu, neno moja ikawa ni sababu ya kuingia katika moto wa Jahannam. Inawezekana neno moja tu ikawa ni sababu ya kupata Firdausil A'la. Waislamu, zama tulizonazo ni zama za mwisho, zama ambazo kaacha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, uongo, urongo utakithiri zama za mwisho, na urongo zaidi ni kumzulia Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama wamesema kitu fulani hali ya kuwa hawakusema. Kusema ya kwamba Mtume katuamrisha tufanye ibada fulani hali ya kuwa hakusema, ni kuidhulumu nafsi. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, katika mwezi mtukufu wa Rajab, Muislamu ambaye alikuwa na ada na desturi ya kufunga somu za sunna, somu za bedha tarehe 13, 14, 15, somu za Alhamisi na Jumatatu, utapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyu anaruhusiwa kuendelea na ibada yake kama kawaida. Huyu haisabiki ya kwamba amefunga kwa sababu ya Rajabu. Hii ibada ya somu ya bedha na somu ya Alhamisi na Jumatatu inaendelea kama kawaida katika mwezi mtukufu wa Rajabu. Ndugu zangu katika imani, chukua kaida, chukua kanuni. Hadithi yoyote utakayoisikia ikieleza ubora wa mwezi mtukufu wa Rajabu, fahamu ya kwamba si hadithi sahihi. Mtu wa aina yoyote, shekhe wa aina yoyote, umesikia mawaidha, kakutumia sauti, kakutumia video, ina hadithi kanasibishwa kwamba swahaba fulani kasema, kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, inaelezea ubora wa mwezi mtukufu wa Rajabu, fahamu ya kwamba sio sahihi. Ujumbe huo wa sauti, Muislam, futa katika simu yako. Ikiwa ni video, futa, wala usimtumie mwingine. Hii ni kaida Muislam, iweke kichwani mwako. Vile vile ndugu zangu katika imani, Waislamu kama Waislamu, haifai kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa yale aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo ni sahihi na kupata maelekezo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wala haifai kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutumia hadithi ambazo si sahihi. Kwa nini tutumie hadithi ambazo si sahihi hali ya kuwa sahihi zipo, ndugu zangu katika imani? Kwa nini tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa hadithi maudhuati, hadithi za urongo?
Tuache hadithi sahihi. Ndugu zangu katika imani, wajibu wa Muislamu anapopata hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kusema sami'na wa ata'na. Anaposikia hadithi ambayo si sahihi imenasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaiweka pembeni wala asifanyii kazi. Hadithi, ndugu zangu katika imani, kuhusiana na ubora wa mwezi mtukufu wa Rajab, hadithi ambazo si sahihi ni nyingi mno, nyingi. Tutakumbushana baadhi ya hadithi tu. Moja miongoni mwa hadithi hizo, ndugu zangu katika imani, ambayo ni mashuhuri, watu wanatumiana kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, watu wanaweka kwamba Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Hadithi sio sahihi ndugu zangu katika imani, wala usinasibishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya urongo ndugu zangu katika imani, japokuwa unaona maana yake ni sahihi, lakini usiseme ya kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu mpaka ukiangalia kwenye WhatsApp ndiyo sehemu za picha zao wameweka nembo ya hii hadithi, ima kwa maandishi ya Kiarabu au ya Kiswahili pamoja na alama ya mwezi, kwamba Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Fahamu ndugu yangu Muislamu ya kwamba sio hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu kinaitwa Dhaifu Jami Saghir, kitabu ambacho kinaelezea hadithi ambazo si sahihi na hadithi ambazo ni maudhuati, hadithi za urongo, hadithi 4774. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan ni hadithi ambayo sio sahihi ndugu zangu katika imani, japokuwa ni miongoni mwa hadithi ambazo ni mashuhura, watu wanazitaja sana, zinajulikana, lakini sio sahihi ndugu zangu katika imani. Na wala Muislamu katika dua zako haifai kumwomba Mwenyezi Mungu kutumia haya maneno, japokuwa maana yake ni sahihi, ni maneno ambayo hayakuthibiti ndugu zangu katika imani. Hadithi nyingine ambayo ni mashuhur, inasemwa sana, hasa unakuta mara nyingi katika nchi zetu, hadithi inanasibishwa na Aba Said al-Khudri radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Rajab shahrullah, mwezi mtukufu wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Shaaban shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa Ramadhan shahru ummati, na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa ummati wangu. Hii vile vile sio hadithi sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni hadithi ya urongo ndugu zangu katika imani. Imetajwa katika kitabu cha Tarikhul Jurjani juzuu ya kwanza ukurasa wa 224. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambazo watu wanahimizana kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali katika mwezi wa Rajab, ni hadithi inayosema ya kwamba Rajab shahrun adhim yudhaafu fihi alhasanat, mwezi wa Rajabu ni mwezi mtukufu, mwezi mkubwa, una daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malipo yanaongezwa maradufu. Ukifanya jema moja unazidishiwa maradufu. Unakuta watu wanakuwa na himma na moyo wa kufanya ibada mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Rajab kutokana na hadithi kama hizi. Anasema Al-Hafidh Al-Imamu Al-Dhahabi Rahimahullah katika kitabu chake Al-Mizanul I'tidal anasema ya kwamba ni hadithi ambayo ni batil, hadithi ambayo haipo kabisa katika vitabu vya hadithi na katika maneno sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu Silsilatul Ahadithi Dhaifatu wal Mawdu'a, hadithi ya 5413. Vile vile ndugu zangu katika imani, hadithi nyingine ambazo watu wanazizungumza ya kwamba inna fil janna naharu yuqalu laha Rajab, kwamba katika pepo kuna mto maalum, mto huo unaitwa Rajab, kwamba yeyote atakayefunga japokuwa siku moja katika mwezi wa Rajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnyesha katika mto huo. Kwa hiyo unakuta mtu anajipinda japokuwa mwezi mzima apate japo siku moja tu ya kufunga ili apate kunywa katika mto huo. Ni hadithi ambayo sio sahihi ndugu zangu katika imani. Kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu Dhaifu al-Jami' as-Saghir hadithi 1902. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanafanywa katika mwezi wa Rajab, kuna hadithi wanazitumia ya kwamba yeyote atakayeswali swala ya magharibi usiku wa kwanza wa Rajabu, yeyote atakayeswali swalati al-magharibi usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Rajabu, baada ya kumalizika sala ya magharibi katika usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Rajabu, kisha akaswali swala za sunna rakaa 20, anapata nini? Kwamba umemaliza kuswali sala ya faradhi magharibi, baada ya magharibi ukaswali rakaa 20 za sunna kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Rajabu, wewe siku ya Kiyama utapita katika sirati kama umeme. Na vile vile Mwenyezi Mungu hatakuhesabu siku ya Kiyama. Unakuta watu wana himma ndugu zangu katika imani, watu wanaswali swalatu raghaibe zinajulikana katika mwezi mtukufu wa Rajab, katika aljuma ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab watu wanaswali swalatu raghaibu raka 20, unaingia peponi bila hisabu. Vitabu vingine wanaandika ukiswali raka 20 katika aljuma ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi ya miaka 10,000. Madhambi uliyofanya muda wa miaka 10,000 Mungu anakusamehe. Wewe uliosali hizo raka 20, ikiwa huna hayo madhambi ya miaka 10,000, Mwenyezi Mungu anachukua madhambi ya wazazi wako, baba, mama, kaka, dada, nyanya, familia yako. Madhambi yao yakimalizika, ile miaka 10,000 bado yanachukuliwa madhambi ya majirani. Majirani madhambi yamemalizika, ile miaka bado haijakwisha, kijiji chako unachoishi yanachukuliwa madhambi yao. Huu ni mchezo ndugu zangu katika imani. Watu wanakuwa na himma ndugu zangu katika imani. Watu wanahimizana, Waislamu, mwezi wa Rajab umefika, kuna salatu raghaib, ni raka 20 tu, wala huchoki. Madhambi ya miaka 10,000, wewe na familia yako na majirani na watu wa mtaa wako, watu wa kijiji chako, wote Mungu anafuta. Sasa ikiwa katika kijiji kimoja wamepatikana watu 10 wakaswali tu raka 20 aljuma ya kwanza ya mwezi wa Rajab, kila mtu mmoja anafutiwa madhambi ya miaka 10,000. Hawa hayo madhambi hawana. Kwa hiyo kijiji chote itakuwa hawana madhambi. Kijiji chote madhambi yao yakifutwa na ile miaka bado haijamalizika, watu wanahamia kijiji cha pili, kijiji cha tatu, itakuwa mkoa mzima.
Inafikia nchi nzima sasa watu hawana madhambi kwa sababu ya kuswali tu swalatu raghaibe. Katika dini, ndugu zangu katika imani, mambo haya hayapo. Ndio baadhi ya miji kuna mambo wanaita mambo ya tahlili. Mtu kafa, familia inajikusanya, inawatafuta mashehe pamoja na baadhi ya wanafunzi wa madrasa, wanakaa mahala wanafanya tahlili. Tahlili, watu wanakuwa na tasbihi au wanakuwa na mawe 70,000. Kwa hiyo wanasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mpaka mara 70,000. Kwa hiyo maiti wako anapewa tiketi ya kuingia peponi. Watu mpaka leo baadhi ya sehemu katika nchi ya Tanzania wanafanya tahlili. Kuna tahlili ya mzee fulani, wanatafutwa mashehe, wanapiga mpunga wao pale, wanapewa na chao, haya tiketi ya peponi hiyo. Mambo ya ajabu ajabu, ndugu zangu katika imani. Dini inatakiwa ibada, ujipinde, fanya juhudi mwenyewe. Mwangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Allah kamsamehe madhambi yake, lakini aliacha kuswali. Faradhi alikuwa anaendelea nazo, sunna alikuwa haachi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa kasamehewa madhambi yake. Mpaka Bibi Aisha radhiallahu anha anaingiliwa na wivu, anamwambia ya Rasulullah, kwa nini wajipa taabu, wasimama usiku, angalia mpaka miguu ya vimba, wewe sali tu sala za faraidh inatosha. Anasema fala akunu abada shakura, kwa nini nisimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume anaswali anachoka, wewe tu Rajabu unasubiri Rajabu unaswali raka 20 basi madhambi yote umefutiwa, unaingia peponi bila hisabu, unapita kwenye sirati bila kama umeme. Mambo ya ajabu ndugu zangu katika imani. Waislamu, ni hadithi nyingi ambazo watu wanakumbushana za Rajabu. Miongoni mwa hadithi hizo kwamba man ahya lailata min Rajab wa sama yawman at'amahu Allahu min thimari aljanna, yeyote atakayehuisha usiku wa mwezi mtukufu wa Rajab, ikiwa Rajab mfano ni kesho, usiku wa leo umeuhuisha, umekesha katika ibada na akafunga japo siku moja tu, mtu huyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamlisha katika matunda ya peponi. Kwa hiyo mtu akisikia maneno kama haya anakuwa na himma, anakuwa na raghba ya kufanya ibada na kufunga japo siku moja ili apate fursa ya kulishwa matunda peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi za ajabu ajabu ndugu zangu katika imani sio sahihi. Kataja al-Imamu Shaukani rahimahullah katika kitabu Al-Fawaid kurasa 117, hadithi maudhuat, hadithi za urongo ndio ambazo watu wanazitumia ndugu zangu katika imani. Hadithi nyingine ndugu zangu katika imani kwamba yeyote atakayefunga siku mbili katika mwezi wa Rajab au siku tatu, mema atakayoyapata thawabu zake, yani uzito unashinda milima yote ya duniani. Yani kaa leta fikra, milima yote iliyoko duniani, ule uzito ule, wewe ukifunga japo siku mbili au siku tatu katika mwezi mtukufu wa Rajabu, thawabu zake zinashinda uzito wa milima yote ya duniani. Mtu akisikia hivyo kwamba siku mbili tu, siku tatu tu kufunga, thawabu zote hizi zapatikana, kwa nini nisifunge? Mtu anafunga, anashinda njaa, anadhani ya kwamba anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hamna lolote ndugu zangu katika imani. Islam, Zama tulizonazo ni zama za mwisho, mambo ni mengi, warongo ni wengi. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama sahihi zipo, hazina mashaka, na dhaifu ndiyo nyingi, ndugu zangu katika imani. Allah Allah, Muislam kama Muislam, ibada yoyote unayoifanya mfuate shekhe ambaye unamwamini 100 kwa 100. Mwambie shekhe, mimi kuna ibada fulani huwa ninaifanya, au kuna ibada fulani nimesikia, au kuna hadithi fulani nimeisikia kwamba ukifanya kitu kadhaa utapata kadhaa. Shekhe, haya maneno ni sahihi? Ili uwe na uhakika katika ibada yako, ndugu zangu katika imani. Bila hivyo utapoteza muda katika uhai wa dunia. Kuna baadhi ya sehemu katika miji yetu, baadhi ya watu unapoingia mwezi mtukufu wa Rajabu anafunga mwezi mzima, ukiingia Shaabani anafunga mwezi mzima, na Ramadhani mwezi mzima, na anakamilisha 6 min Shawwali. Kwa nini ukimwambia eti tumekusha zoea toka zamani tunafanya hivi? Ndiyo hoja zamani, sio hoja katika dini, ndugu zangu katika imani. Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, Muislamu asifanye ibada ambayo haikuelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mwezi mtukufu wa Rajab, akaingia katika mlango wa bid'a. Na tunafahamu ya kwamba bid'a mwisho wake ni mbaya, na baadhi ya watu ambao wamekusha zoea kufunga katika mwezi mtukufu wa Rajab, ukiwaambia ya kwamba hili jambo la kufunga swaumu maalum kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Rajab halikuthibiti, si sahihi, takwambia hapana, na nyinyi sasa mmezidi, kila kitu hakifai, kila kitu ni bidaa. Hapana, hii ni dini. Funga ni ibada, ndugu zangu katika imani, na kama ni ibada, ili ulipwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada hiyo huwa umeifanya kwa ikhlas, sawa, nia yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yatakiwa papatikane sharti la pili, almutabaa. Hiyo funga hiyo iwe imekwenda sambamba na mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume hakuamrisha watu wafunge Rajabu. Mtume hakuamrisha watu waswali swalatu raghaibu katika mwezi mtukufu wa Rajabu. Mtume hakuamrisha watu wauhuishe usiku wa Rajabu. Hakufanya mambo haya. Kwa nini wewe wafanye? Nani atakulipa hiyo funga yako? Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi mtukufu. Muislam, fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu kwa kufanya mambo ambayo hakuyaamrisha Mwenyezi Mungu wala kuyaelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mwezi wa Rajabu katika ujahilia ulikuwepo. Katika ujahilia ilipokuwa unaingia mwezi mtukufu wa Rajabu, washirikina pamoja na makafiri wanaacha kitali, hawapigani, silaha zao wanaweka chini kwa ajili ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Rajab. Wale ambao walikuwa na tabia ya kuwadhulumu wenzao ambao ni mababe, wanaacha dhulma, wanasubiri Rajabu imalizike. Na wewe Muislamu, mwezi wa Rajabu umefika, usifanye mambo ambayo hakuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wala usighurike, usidanganyike na ibada zinazofanywa na watu wengi katika mwezi mtukufu wa Rajab. Funga, somu za sunna mbalimbali za mchana na usiku, usidanganyiki nazo. Wape naswaha, Ndugu yako kafunga Rajab, mpe naswaha, mwambie jambo hili halikuthibiti, halifai. Akikataa muache, ujumbe unakuwa umekwisha mfikia. Na mtu kwa kutumia message au ujumbe wa sauti, ujumbe wa maandishi, video, ubora wa Rajab, ubora wa kufunga, ubora wa kusimama usiku katika mwezi mtukufu wa Rajab, mtumie naswaha, ujumbe wa maneno, ujumbe wa maandishi, kwamba ndugu yangu, hii message haifai. Kama umetumiwa, mwambie aliyekutumia muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aifute, ili bid'a zisienee. Ndugu zangu katika imani, sehemu yoyote bid'a inaposhamiri, sunna inakufa. Na haya ni maneno ambayo ni sahihi, ndugu zangu katika imani. Bid'a ikishamiri, sunna inakufa. Angalia katika miji ya Waislamu, mfungo sita, watu namna wanavyofanya bid'a za maulid, wanadai ya kwamba wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ana mapenzi ya kweli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya maswahaba? Kwa nini hawakufanya? Walikuwa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndio una mapenzi zaidi ya Mtume kuliko wao. Bid'a zimekithiri katika miji yetu, sunna zimekufa. Utapojaribu kuhuisha sunna, wewe mtu wa kuhuisha sunna ndio unaonekana ni mtu wa bid'a. Mashehe na watu wanasema, angalieni hawa vijana, angalieni hawa mashehe wa sasa. Tumeambiwa zamani kwamba patakuja mashehe watasema kumswalia mtume haifai, ndio hawa wamekuja sasa. Hivi ndio kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwaelekeza watu katika sunna, wenyewe wanakuona we ndio mzushi. Huu ndio msiba, ndugu zangu katika imani. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusifanye mambo ambayo hakutuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haswa katika miezi mitukufu. Tujitahidini ndugu zangu katika imani, mambo ambayo hayakuthibiti katika sheria tuyaache na wala tusiyafanyie kazi. Na Muislamu, ridhika na ibada chache ulionayo, ibada ambayo ni sahihi, kuliko kuwa na ibada nyingi ambazo sio sahihi, ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kila shari. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu. Wale ambao waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wape kila la kheri katika makaburi yao, ajalie kaburi zao kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi, na wala sijalie kaburi zao kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turehemu pale tutapoelekea sehemu walioelekea waliotangulia. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kutakuwa na swali au mudakhala.
Najua gani ile iko sahihi, gani ile iko sawa kufanya Rajab.
Naam.
Tumsikia ile ya gani iko sawa,
Asisikii.
kujua ile gani ile iko sawa. Salamu alaikum.
Wassalam.
Tumesikia mashallah, jazakallah khair. Tunataka kujua gani ile iko sawa kufanya katika Rajab.
Dua.
Kitu ambayo nataka ifanywe katika Rajab.
Katika mwezi mtukufu wa Rajabu
Tumesikia ile ambayo ya sasa nataka kusikia gani ambayo tufanye katika Rajab inakubaliwa ifanywe.
ni kwamba katika mwezi mtukufu wa Rajab Ibada zinazofanywa katika huu mwezi ni ibada ambazo zinafanywa katika miezi mingine. Swala tano ni zile zile, somu za sunna ni zile zile ambazo zinapatikana katika miezi mingine. Katika mwezi mtukufu wa Rajab kuna somu ya bedha tarehe 13, 14, 15. Mtu una desturi ya kufunga, unaendelea unafunga. Katika mwezi wa Rajab kuna somu ya Alhamisi na Jumatatu. Mtu desturi yako ni kufunga, unaendelea unafunga. Mtu hizi ibada zinaendelea kama kawaida. Lakini kusema leo ni Rajabu tarehe 15, hapana. Kwa sababu ndio tunagawa mwezi, ngoja nifunge hizi siku tatu za Rajab. Hili ni kosa. Saumu maalum kwa ajili ya Rajabu haifai. Swala maalum ya sunna kwa ajili ya Rajabu haifai. Umeshaona? Lakini ni miezi mitukufu. Muislamu una desturi labda ya kusoma Qur'ani, unaendelea unasoma Qur'ani. Ukiona ya kwamba ni katika miezi mitukufu uzidishe kusoma Qur'ani, inakuwa ni bora, lakini sio kwa sababu ya Rajabu. Hii ni itikadi ambayo ni mbovu. Tumemaliza
Kuna swali Sheikh? Kufunga siku ya Miraji.
kufunga siku ya Miraji, na hii ni karitha, ni matatizo ambayo yapo hasa katika miji yetu. Na Miraji inapatikana katika mwezi wa Rajabu kwenye tarehe 27 huko kwa kuangukia 28. Muislamu, kaa chini, hebu fikiria swala la Miraji. Katika kauli ambayo ni sahihi, tunakubali ya kwamba katika kauli ya Ahlu Sunna wal Jamaa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Miraji kiroho na kimwili. Japokuwa ukiangalia katika vitabu utakuta hili swala limegawanyika katika mafungo matatu au katika kauli tatu. Kauli ya kwanza ya wanachuoni wanasema ya kwamba safari ya Israi na Miraji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni kiroho, kama vile mtu anavyokuwa amelala alafu anaota yuko sehemu fulani, anaonyeshwa mambo mbalimbali. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili kwamba safari ya Israi na Miraji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni ya kinafsi peke yake, kwa maana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama amebaki katika mji wa Makka, alafu nafsi yake ikachomolewa katika mwili, nafsi ikaachanishwa na kiwiliwili, kiwiliwili kikabaki Makka, nafsi ndiyo ikenda. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama safari ya Israi na Miraji alikwenda kiroho na kimwili, na hii ndiyo kauli ambayo ni sahihi, kauli ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa nini tunasema ni sahihi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Israi, yani ni sura inaelezea safari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwanzo wa sura Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba subhanalladhi asra bi'abdihi laila min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Mwanzo wa aya Mungu anaanza kujisifu, na Mwenyezi Mungu hawezi akajisifu hali ya kuwa amempeleka mtume wake kiroho au kindoto, haiwezekani. Allah anajisifu amempeleka mtume wake kiroho na kimwili, ndo anaanza na subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu aliyefanya hili jambo. Kwa muda mfupi kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya kwanza, mpaka mbingu ya saba, mpaka juu ya mbingu saba, alafu kabla ya alfajiri akawa amerudi. Mungu anasema na subhana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama safari ya Miraji alienda usiku, alafu akarudi usiku ule ule usiku, wewe unaamka unafunga, unafunga nini? Pili, nani kakwambia ufunge? Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekwenda Miraji hakufunga. Maswahaba waliyemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakufunga. Kwa nini wewe ufunge Miraji? Tena mashehe zetu wanakazana, kesho ni somo ya Miraji. Unakuta baadhi ya sehemu watu wanachangishana pesa ili wapike wali, watu wakeshe msikitini, asubuhi waamke wanafunga. Haifai Muislamu kufunga funga ya Miraji, ni makosa. Ukiwa na ndugu yako ana desturi ya kufunga au mwenyewe una desturi ya kufunga, basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo yale makosa uliyokuwa ukiyapata katika somo ya Miraji, ukiacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anayabadilisha na kuwa mema. Kwa hiyo funga ya Miraji haifai wala haipo katika sheria, ndugu zangu katika imani.
Ustadh, kuna tofauti gani kiroho na kindoto?
Naam. Kiroho na kindoto kuna tofauti. Tumesema kwamba safari ya Miraji wanachuoni wamegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikwenda kiroho, kindoto, kwa maana yeye alikuwa Maka nyumbani kwake, amelala na mke wake, halafu akenda kindoto, kwa maana alikuwa anaoteshwa, yani ameota ya kwamba ametoka Maka akaenda mpaka Madina, alitoka Madina akaenda mpaka Baitul Lahmi, alitoka Baitul Lahmi mpaka akafika Baitul Maqdisi, akawasalisha manabii. Baada ya hapo yule mnyama wake Buraku akamfunga kwenye jiwe ambalo lipo jirani na msikiti wa Baitul Maqdisi. Baada ya kuwasalisha manabii rakaa mbili, akaenda na Jibrili mpaka mbingu ya kwanza akamkuta Nabii Adam, mbingu ya pili akamkuta Nabiullahi Isa na Nabii Yahya, mbingu ya tatu Nabii Yusufu, mbingu ya nne Nabiullahi Haruna, mbingu ya tano Nabiullahi Idrisa, mbingu ya sita Nabiullahi Musa, mbingu ya saba Nabiullahi Ibrahim. Yani kindoto. Lakini aina ya pili ya wanachuoni waliposema alikwenda kiroho tofauti na kindoto, kwa maana yeye alikuwa Maka, nafsi yake ikatolewa, nafsi ikaachanishwa na kiwiliwili, ikatoka kikabaki kiwiliwili hapa, nafsi yenyewe ndio ikaenda. Sijui umeelewa Sheikh au bado?
Hapo kidogo
Bado. Aina ya kwanza wanasema alikwenda kindoto.
hiyo sawa. Hiyo ya pili nafsi
Ya pili, yeye amelala katika mji wa Maka nyumbani kwake, nafsi ikatolewa.
sasa ni kama mtu aliyekufa itakuwa.
Naam, nafsi ikatolewa, kikabaki kiwiliwili, nafsi ndio ikapelekwa kule. Umeelewa Sheikh? Na hii ya tatu ndio kenda kiroho na kimwili, na ndiyo ambayo ni kauli sahihi. Allahu a'lam. Nafikiri inatosha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ahlan salam. We we shehe, kamilishe kamilishe bana. Vipi shekhe?